Kule Marekani kinachoendelea sasa hivi kwenye ulimwengu wa hip hop tunafahamu ni msiba mkubwa wa Nipsey Hussle.
Mm.
Huo ni msiba ambao umegusa watu wengi sana, and of course Nipsey Hussle anaagwa siku ya Alhamis pale Staples Center, ukumbi ambao uko Los Angeles nchini Marekani.
Yeah. Mm. Mm.
Sasa mengi yameendelea. Jana tulizungumza kuhusiana na Kodak Black nyimbo zake kuwa banned kwenye kituo cha Power 106, na hii ni kutokana na yeye mwenyewe kutoa kauli ambazo zimetafsiriwa kama ni dhihaka, kumdhihaki mke wa marehemu Lauren London pamoja na marehemu Nipsey Hussle.
Yeah. Yes. Kwa marehemu. Mm. Yes.
Sasa jamaa ameendelea kumkuta magumu bwana.
Mm.
Baada ya jana sasa kutokea taarifa kwamba amefungiwa nyimbo zake, lakini rappers wengi wameonekana kuwa against yeye. Leo kinachoendelea kule zinaondolewa, wameenda kuondoa picha zake zote za kumbukumbu.
Mm. Mm.
Unajua wenzetu kule kwa mfano rappers ama waigizaji huwaga kuna wanawekewa zile picha za kumbukumbu, michoro na vitu vingine kama hivyo.
Yeah. Mm. Michoro yani eh. Mm.
Sasa jamaa picha zake zinaondolewa katika zile makumbusho
Makumbusho ya wasanii wa muziki wa trap nchini Marekani.
wa hip hop. Yeah.
So, nadhani unajua kwa ambacho jamaa amekifanya kabisa sio kitu kizuri, na sijui maisha yake baada ya huu msiba yatakuwaje pale Marekani. Maybe mimi ningemshauri angehama tu kwa jumla.
I'm Marekani.
Yeah.
You're not serious bro.
Kama angeweza.
Aende wapi sasa?
Sasa kwa sababu hujui nini? Kama radio zinafungia mziki wako, umeona? Na niyo michoro yake pia wanaondoa kwenye makumbusho ya wale wanamuziki wa trap wa kurap, unajua zile.
Yeah.
So maisha yake kimuziki Marekani yatakuwa magumu sana, pia usalama wake utakuwa pia sio mzuri, kwa sababu ambacho amekifanya sio kitu cha kiungwana, umeona? Ni fedhea.
That's right. Na naweza kusema pengine jamaa alifanya vile hakujua, bali labda hakujua impact ya hichi kitu kama kitafika huko.
Au lisi ni utani.
I don't know, kwa sababu hata alivyoambiwa aombe radhi, tumezungumza jana, jamaa aliomba kimasiara, alichukulia poa, kaomba msamaha lakini kaongea kuchukulia vitu poa.
Mm. Yeah, ni kweli. Yeah, ni kweli.
Sasa yameendelea kumkuta magumu, and I think kwa Wamarekani wenzetu kwa sababu wako serious sana, Nipsey Hussle ameigusa sana sana jamii.
Mm. Mm. Mm.
Unaweza kaona hata the way anavyoenda kuagwa siku ya Alhamis, msiba wake utaagwa, hawataingia tu watu kikawaida, watu wanaingia kwa tickets.
Ni kweli mzee. Mm. Yeah. Kama vile kwenda kuangalia mpira.
Yeah, kwa inabidi ununue ticket uende ukamwage Nipsey Hussle.
Aisee, ni msiba kikweli mkubwa sana, na huwezi amini watu watanunua tiketi na watajaa.
Yeah. That's right. Lakini wametoa limitation ya jamaa kwa sababu wameona kwamba watu watakuwa ni wengi, wamesema hairuhusiwi ni kwa familia moja, mwisho tiketi 4.
Umeona? Mm. Okay.
Hautaki kuchukua tiketi zaidi ya hapo.
Na tukio zima la kuaga itakuwa ni kuanzia saa 4 asubuhi mpaka saa 6 mchana.
Yeah.
Masaa mawili tu hayo sasa. Kwa hiyo itakuwa ni tukio kiukweli kubwa sana.
That's right.
Na mimi unajua sikufikiria kama, unajua baadhi ya watu wengi huku Tanzania, umeona hata Afrika walikuwa hawamjui mshikaji.
Yeah.
Na wanashangaa kuona msiba umekuwa mkubwa sana yani. Kwa hiyo wengi wamemjua baada ya msiba kutokea, kumbe alikuwa ni msanii mkubwa mwenye impact kubwa kwenye society.
That's right. Yeah.
So kiukweli nadhani ni pigo kwenye tasnia.
So unaweza kuona wana Los Angeles sasa hivi wanavyolia kutokana na jamaa kuondoka kwake imekuwa ni pengo.
Mm.
Alikuwa anasaidia maskini wengi sana, na wao ukienda sasa hivi kuna clips nyingi ambazo zinatembea kwa social media, wanalia, wanamlilia jamaa kutokana amekuwa ni msaada mkubwa sana kwao katika maisha yako.
Yeah, kweli nimeona. Nimeona.
So
Na cha ajabu sio Marekani peke yake, nasisitiza mpaka mataifa ya huku kwetu watu wanaomboleza.
yeah. That's right.
Mm.
So RIP tena Nipsey Hussle, of course tuna respect kile kitu ambacho amekifanya na utaendelea kukumbukwa na kuishi katika jamii ama dunia ya hip hop.
Ila huyu bwana Kodak Black huyu shughuli anayo.
Man, the nigga, this guy is not serious kabisa yani. So mtazamo wako nini mwana SNS? Share hapo kwenye sehemu ya comments, lakini usisahau kusubscribe kwa ajili ya taarifa nyingi zaidi.